Naitwa Boni, nimemuita hapa dadangu Maggie. Tulikosana na yeye kwa sababu nilienda kwake nikamkelelesha. Niliitwa, alikuwa anakunywa pombe sana. Niliitwa na bwanake niende nijaribu kuwaongelesha nione kama watarudiana.
Naitwa Maggie, nilikuwa nimekuja hapa, nimeitwa na ndugu yangu ili tusameheane kwa sababu tulikosana na yeye, kwa sababu nilikuwa nakunywa sana na akaniongelesha, akakuja na kisirani mingi na mimi nikakosa kumsikiza, nikamfukuza, tukakosana. Sasa alikuwa anataka tusameheane. Niambie chenye ulikuwa unanitafutia hiyo muda yote, unashinda tu ukiulizia unataka tuonane.
Maggie, mimi nimekuita hapa, nilikuwa nataka ile maneno ilitendeka tujaribu kusuluhisha iishe kabisa, tukuwe na amani, tuwe tukisalimiana, tukicheka venye tulikuwa zamani. Zaidi ya yote, we ni dadangu.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo venye unafikiria. Juu kama kuna watu, unajua ni watu wengi uliambia nyumbani. Na sasa ulifaa kwanza uniongee na mimi, sio kushinda ukitangaza tangaza maneno.
Sasa unajua hiyo ni tabia mbaya nilifanya, lakini we nao ulienda to an extent ya kufanya vitu mbaya. Huwezi kuwa eti kazi yako unalewa, bwanako ameenda kutafuta anarudi, wewe hauko kwa nyumba umeenda kulewa. Sasa si ndo maana aliniita nikuje nijaribu kukuongelesha tuone kama utaweza nini rudi kwa sawa.
Kama yeye alikuwa sawa, hakuwa ananiongelesha vibaya. We ulikujaje ukakuwa wewe ndio unaongea vibaya, badala unikuje polepole ukijuaga we ni ndugu yangu. Hata kama we ni ndugu yangu ulifaa ukuje polepole tuongee tuelewane, lakini sio kukuja kwangu na venye unataka.
Kwa hiyo na nilikosa najua, lakini sasa unajua hata kama nilikosa nilikuwa nakusaidia kwa upande mwingine.
Mi kwanza hata nilikuwa nafurahia venye hatuongeleshani na wewe juu unanisumbuaga sana. Mi hata nilikuwa nimeshachoka na kunisumbua. Kosa kuongeleshana ilikuwa inanisaidia sana na wewe. So mi sioni haja hatusameheane.
Tutasameheana sababu kusumbuliwa ni hiyo uliza, mi sikukuambia ukuwe mtoto wetu wa kwanza, lazima tu nikusumbue. Sasa wewe ukitaka tuendelee na hii chuki, mimi naendelea kuteseka, itakuwaje?
Unajua pia unafaa unipee muda pia mimi nifikirie venye umefikiria tusameheane. Si ati wewe tu unaweza sema uamue venye uliamua ukafanya. Pia saa hii hata mimi utanipea muda.
Nikupee muda wa nini? Na hata kwanza hufai kuwa unabishana hapo kutaka kunisamehea. Unafaa tu unisamehee juu hata huko hatukuwa tukosane. Juu mimi nilikuja kutetea nyumba yako, sikuja kuharibu nyumba yako. Wewe mwenyewe ulitaka kuharibu nyumba yako na mikono miwili.
Nyumba yangu haikuharibika. Wewe ndio ulitaka kuniharibia kwa sababu kama unakuja unaongea mbele ya mzee wangu kunigombanisha, hufai kunigombanisha, unafaa kuniongelesha polepole na ujue mimi ni dada yako mkubwa. Sasa wewe unakuja unaongea venye unataka mbele yake kumweka nguvu ndio tukosane. Na yeye kama angekuwa mwerevu si tungekosana.
Hata kama unajua sasa wapi wewe umeona mwanamke anakunywa pombe mwanaume akunywi?
Hiyo ni hali yetu, tuliagree hivyo. Kwa hivyo
Mnaagiria aje wewe nyumbani unaona baba mama akikunywa pombe? We hii pombe umetoa wapi?
unajua hiyo ni maisha yao.
Kila saa unakunywa pombe.
Hiyo ni maisha yao. Hii ni yangu. Na maisha ya mtu ni venye anataka kuipanga. Huwezi nipangia maisha yangu.
Maisha ni yako ndio, lakini ni yako mkiwa na bwanako.
Na ndio unaona tunakaa venye tunakaa hivyo.
Mngekuwa mnakaa vizuri angenipigia simu kuniita nikuje tuongee.
Hakukupigia simu ukuje upige kelele. Ulifaa ukuje uongee, sio kupiga kelele kwangu. Pia hata hukuheshimu hiyo nyumba yangu. Hukuiheshimu. Ulikuja tu ukiingia tu ukianza kuongea venye unataka.
Sasa unajua wewe ndio ulifanya.
Hata kama
Singekuja kwanza kuongea kama sijapata information full venye ulikuwa umefanya.
ulifaa ukuje uniulize na mimi kwa saidi yangu na uniulize sababu, sio kukuja kusema venye unataka. Ni mtu unasikizanga saidi zote mbili. Wewe hukusikiza. Ulikuja tu kuanza makelele makelele. Na mimi ni pia ni mtu mkubwa na mimi ni dada yako mkubwa. Kwa hivyo hata kukuja kwangu ulifaa ukuje na heshima.
Unajua kitu ilifanya nikakuja nikiwa na makelele hivyo. Wewe unaenda unalewa, unalala kwa mtaro, watoto hawapikiwi chakula, wanakaa hivyo. Sasa ningekuja, unge expect mimi nikuje nikiwa nacheka cheka?
Venye ulikuja ulipata wakilia juu ya njaa. Ulikuja ukawapikia.
Sio siku ulijua nakuja ndo maana labda uliwapikia wakakula.
Nilijuaje na sikuwa najua unakuja? Si mliingia tu mkaanza kuongea. Mzee kama amenyamaza, wewe ndio tau sauti yako iko juu iko juu. Na ni kwangu.
Hata kama ni kwako dadangu, unafaa kubadilika.
Kubadilika naweza badilika, lakini sio venye unafikiria, ni pole pole. Hata kulewa, hata mtu wa sigara haachagi sigara siku moja. Ni pole pole na unafaa ujue hivyo. Na siku ile hata wewe utaoa, ujaribu kusimamisha kwako bila makelele. Juu mimi saa hizi niko na hasira na wewe. Juu kitu ya kwanza umeambia mpaka wazazi. Ukarudi ukaambia madada zangu wote. Masista in law wote wanajua na ni wewe tu, hakuna mtu mwingine. Ni kama ilikuwa tangazo, unatangaza na saizi watu unakuja kujenga boma.
Sasa okay, dada zetu pia wanafaa wafuate mfano wako. Ni mfano gani huo watakuwa wanafuata eti wa dada mwenye anakunywa pombe, analewa, anakosa kupikia watoto wake?
Watoto wangu saa hii ni wakubwa, nimewalea, nimewafikisha hapo, na hiyo tu pombe. Bwanangu namuoshanga, anang'ara, hivyo tu nikilewa.
Na mbona sasa analalamika?
Wewe ndio nani? Kulalamika ni lazima, na kulalamika sio vibaya, lakini mwenye anatuma sio mwenye alifaa kutuma. Hata beta angetuma mtu aije kuliko wewe ndugu yangu.
Sasa umefika hapo.
Nimefika hapo, juu mimi sijafika wakati wa kusamehea. Unipee wakati, nifikirie, uongee na wenye uliwaambia, uwaambie, labda uende ukiwaambia tu, venye nilikuwa nasema nilikuwa nakosea, nilikuwa nadanganya, juu wenyewe hawajai niona. Wewe ndio ulisema unanionaga na sio kuniona, uliambiwa lakini ikakua hiyo ndio language.
Siwezi enda kuambia eti nilikuwa nadanganya wakati mambo imeshalipuka. Na isitoshe hiyo nitakuwa nadanganya juu vitu niliwaambia ni za ukweli. Si huo unalewa? Wewe unakunywa pombe?
Nalewa lakini nalewa kwangu. Kuna siku gani nimeenda kwa mamangu nimelewa ama kwa babangu? Si mimi najua kujimaintain. Ningekuwa mrefu ningekuwa naenda nyumbani nimelewa.
Juu unaogopa, unajua baba ni mkali.
Hata kama ni mkali, kuna ile unalewa unajisahau, unaenda mpaka nyumbani unakunywa. Sasa nakunywaga kwangu, venye tulisikizana na bwana yangu, na ukikuja kwangu, shughulika na yenye imekuleta, sio kukuja kukelele kelele kwangu.
Na ile ya kulala kwa mtaro, na mlielewana leo ukilala kwa mtaro?
Alinipea ruhusa. Na ndio unaona hajai nitupa. Ni miaka ngapi tuko naye?
Hata kama mmekaa hiyo miaka yote, lakini sasa mbona uleo ukilala kwa mtaro? Kulewa si mbaya. Kukunywa pombe unaweza kunywa, lakini unakunywa kiasi. Wewe unakunywa mpaka unajisahau. Unaokotwa huko kwa mtaro, umejipaka matope, unakaa kitu ingine hata sijui.
Ni sawa juu ni maisha yangu niliamua. Iko hivyo. Na kama stress zangu zinaishianga hapo, huwezi jua.
Sasa dadangu, ni stress gani uko nazo? Bwana ndio huyo ana provide, watoto wanasoma, kila kitu iko sawa, pesa unapewa, zingine unalewa nazo. Sasa stress gani inakusumbua dadangu shwari?
As long as naweza kulewa na ninawekelea chakula kwa meza, sichukuagi pesa ya chakula ya watoto na kunywa, mi sioni shida.
Mimi nataka unisamee, na before unisamee nataka unihakikishie kwamba utaacha pombe. Sababu hata kama umenisamea na bado unakunywa pombe, bado tu nakuja kwako nikikukelelesha. Siwezi kudanganya
Kwa hivyo umekuja kuomba msamaha na tena utakuja tena kuleta tu kitu kama hiyo hiyo tu ulileta.
kama utaendelea kunywa pombe.
Pombe siachi, ni my hobby, sitawacha. Hiyo wacha tusikizane, hiyo siwezi acha. Ikuyaje ikuyaje, hiyo nitakunywa.
Kama unakunywa pombe, mimi hata basi sioni haja ya kunisamea, sababu mimi bado tu nakuja kwako kukukelelesha.
Mimi kwanza siku yenye utakuja utajua mimi ndio mkubwa. Utajua mimi ndio mkubwa, ukuje uheshimu kwangu. Na kama unataka kunikelelesha, niite kwa hoteli lakini sio kwa nyumba yangu.
Nitakuja kwako, kwa hoteli watu watakuwa.
Hakuna shida, unajua unakaa na mambo zako na mtu mwingine anakaa hapo kando na mambo zake.
Si unajua mimi nakuanga mtu wa kelele. Kwa hoteli sitastahimili. Nitakushautia hata ikiwezekana nikuchape kofi. Sababu mambo
Sasa ukinigonga ndio utahama kwa hiyo boma. Juu hutawahi itwa ndugu yangu tena. Tutaachana na tutaachana na utaniheshimu kutoka hiyo siku.
mimi nakuheshimu, kukuheshimu na kuheshimu, lakini tabia zako nazichukia.
Uniheshimingi hata kidogo.
Nachukia sana tabia zako, unafaa kubadilika.
Kubadilika nitabadilika, lakini niongeleshe na ile njia unafaa kuniongelesha.
Mimi sijakataa kukuongelesha venye unataka, lakini naomba tu ubadilike, alafu urudi kuwa mtoto mzuri.
Na juu nimesomesha mtoto mpaka amemaliza form 4 na hiyo pombe. Na unasemaje niache? Wewe kwanza nataka kwanza uoe, ukanyage mahali nimekanyaga, ufike mahali nimefika, uone kama maisha sio ngumu.
Maisha ni ngumu nayaona huko nje kwa watu wengine, Maisha ni ngumu. Si lazima nioe, ni sijui nifanye nini ndo nione maisha ni ngumu. Lakini sasa hiyo haimaanishi sasa eti umesomesha mtoto form 4, mtoto anasomesha bwanako si wewe. Kumbuka wewe una kazi, unategemea mzee. Si ni sawa? Sasa unafaa umeendea hizo pesa za mzee wako, at least mfanye kitu muhimu. Sio kushinda ukisema umesomesha, umesomesha. Kuna pesa unalipa shule wewe?
Kwani kibarua naendaga kibarua, tunasaidia hawa watoto kulingana na venye tunaelewana. Kwa hivyo usiingilie sana boma yangu.
Kila saa sijaingilia mimi.
Boma yangu achana nayo.
Mimi sijaingilia boma yako.
Boma yangu utaachana nayo na utaikoma, kwa sababu tukipendana na huyo mzee wangu hukukua.
Sasa mbona analalamika eti kila kitu yeye ndiye ana provide, wewe pesa zako ni kwa pombe tu.
Mwambie aende aite baba yangu, juu wewe sio baba yangu.
Baba hawezi kuja kwa maneno kama ya, alinituma mimi nikuje nishughulike na kuwarudisha pamoja na kukufanya urudi venye inafaa ukuwe.
Hata mama yako, hata mama yako tuko na maanti. Wewe usitumwe kwangu, na kwangu ukikuja tena kuleta hiyo kelele tutaonana.
Na mimi ndo ndugu yako, mimi ndo niko. Lazima tu nitakuja.
Wewe ndio ndugu yangu lakini mdogo. Wewe kaa nyumbani, ngojea mali ikikuja, lakini sio kukuja kwangu kuleta kelele.
Sasa mali gani? Mali yenyewe hata tutaikula kwa amani aje? Mali ya kelele kila saa, mara dadako analewa, anafanya nini? Hata huwezi kula hiyo mali kwa amani. Nafaa hata at least tukikula mali yako tunakula tukifurahia. Sasa unakula na uko na wasiwasi.
Sasa naenda kuongea na mzee wangu, lakini nitamwambia kwetu usiwahi kanyaga, ukaage kwenu na sisi tukae na yeye na watoto wetu. Hawa watoto tunaweza lea na amani bila wewe.
Sasa shida tu ni eti nimeongea kuhusu kukunywa pombe kwako.
Na unaikuja unaiongea vibaya, sio venye inastahili.
Sasa ukikataza bwanako nisikanyage kwako, unajaribu kumaanisha nini kuhusu wale watoto wadogo wenye wananipenda, wale watoto wako?
Sinawaambia hawana anko, hawana anko, haukuwa wetu. Nawaambia hivyo.
Hapo si mzuri. Pombe situtenganishe dadangu.
Au umenifika mwisho, unaweza toa mtu aje kwa starehe zake na unakuwa wewe ndio kikwazo, ndio kikwazo saa zote.
Sasa wewe ndo utachagua ndugu yako ama pombe.
Tachagua pombe na bwana yangu, wewe na kukana.
Unikane kwa sababu ya pombe dadangu?
Na nataka kusimamisha ndoa yangu, na wewe unataka kuitoa, kuisabaratisha.
Mi siwezi sambaratisha ndoa yako sababu ndoa yako ndo furaha yangu mimi. Wewe ukikaa kwa amani, mimi pia niko na amani moyoni. Lakini sasa wewe ukiwa eti unakaa mara unasomewa na bwanako, mara sijui umekunywa pombe, mara umefanya nini, hiyo mimi siwezi kuwa na amani. Na
Wacha nisomee na tunapendana. Hapo kwa kupendana tunapendana. Juu hakuna ile siku nimerudi nyumbani ati tumepigana. Hiyo nyumba hutawahi sikia vita.
lakini
Hiyo nyumba iko na amani, watoto wanakaa na amani. Wajaribu tu wanikose tu hivi. Wacha hivyo venye unataja taja tu pombe. Watalia mpaka waambiwe mama yao wako wapi. Lakini wewe saa zote unaonanga tu ubaya wangu. Hakuna kauzuri hata kamoja ushaiona kazukangu.
uzuri niliona tu wakati ambapo tulikuwa wadogo tukiishi mama wakati alikuwa ameenda nyumbani. Lakini sasa unajua wewe unataka kusema kwamba mnapendana na bwanako, bwanako anakuogopa hakupendi.
Hapana. Angalia, kuna mahali ungeangalia. Nimekulea, nimekubeba, nimekupikia mama kama hayuko. Lakini wewe umekuja tu kuona makosa yangu venye nimekuwa mtu mkubwa. Na venye ulikuwa mdogo, ukilialia mimi ndio nilikuwa nakupembeleza. Lakini tu venye nimeoleka, sijui ni nini unatakaga na kwangu wewe. Sijui ni nini. Na itabidi ubadilike, na usipobadilisha hata wewe utakuwa na kwako na utapata bibi yako na tabia zingine, wacha hata hili mimi pombe. Yeye atakuwa na radarada na anakukuta kwako.
Sasa hiyo unajua hiyo ni laana unaniachia.
Sikuachii laana, nakwambia kwa sababu wewe bado hujaoa lakini unafuatafuata kwangu.
Si eti nafuata, mimi nakuja kwako nikiwa nimeitwa. Siwezi kuja kwako ovyo ovyo.
Na si ukikuja pia, ukuja kama unaniheshimu na unaogopa hata ile mambo unaongea kwangu.
Si hata wewe unajua hivyo.
Unajua huyu ni dadangu mkubwa, hata afanye nini, afanye nini, bado nitasimama na yeye. We hauko hapo.
Alafu hata mimi nimechoka kuja kwako kila saa kesi. Nataka at least uniite useme ndugu yangu, nataka ukuje, kuna sherehe tunataka tufanye. Lakini kila saa nikikuja ni kesi, ni kesi, ni kesi. Wow.
Hata ndio nashindwa, mbona uitangwi sherehe, unaitangwa tu kesi na unakuja. Kama ungekuwa mwerevu, ungekuwa tu mwerevu, ungekuwa unakuja hata hizo kesi.
Ungekuwa unamwambia atafute wazee, sio wewe, sio mzee.
Ni lazima tu kesi zikue. Si upunguze makosa basi.
Kesi ni wewe unajuaga kesi zinakuaga kwa sababu wewe ndio unapenda kuitwa kesi. Wewe una entertain maneno ya kuitwa kesi. So hata mzee akikuona anajuaga tu wewe ni wa kusuruhisha tu makesi na ni makesi za pombe na za ndoa.
Hapana dadangu, naomba unisamee. Najua nilikukosea, lakini naomba unisamee.
Kwa msamaha nimekwambia utanipea muda. Juu hata wewe ulikaa ukafikiria na ukaamua. Mimi bado sijaamua. Bado tu niko huko huko kwa pombe. Ngojea niache pombe ndio tusameheane.
Sasa pombe utaacha lini ndo turudi kusameheana jamani?
Kwa kujua sitakwambia, kwa kuacha sitakwambia ni lini kwa sababu hata sijaamua na sijapanga.
Sasa na nimekuita hapa tusameane. Sasa hiyo ni nini unataka kusema?
Nimekwambia mimi siko tayari. Mimi siko tayari. Wewe ndio uko tayari kwa sababu ulikuwa umeshapanga, mimi bado siko tayari.
Unataka nikufanyie ndo unisamee
Kile tu naweza penda ni unipe muda.
na kuacha pombe?
Nimekwambia sijapanga na sijaamua.
Lakini kuna uwezekano uache pombe.
Lakini sio rahisi vyenye unafikiria.
Kwa nini?
Kwa sababu najua kila kitu inakujaga na kufikiria, sijafikiria.
Sasa we kila siku ufikirie, ufikirie, ufikirie. Huoni ni kama unaenda tu ukikunywa pombe mpaka siku utakufa? Juu kila siku unaniambia unafikiria, wewe utafikiria mpaka lini ndio uache pombe wewe?
Unajua makosa yenye iko ama mazuri yenye iko ni kwamba maisha yangu inaendelea, ya watoto wangu iko sawa, mimi nikienda na marafiki niko sawa. Wewe je, panga wewe kwanza, achana na mimi tafadhali.
Ushaifikiria kumtafuta Mungu?
Sinaendaga kanisani. Naendaga kanisani kila Sunday.
Ndio maana uliamua kwenda
Si huko ukitoka huko unaenda shughuli zako.
juu unajua huko ni walevi nini, kukunywa ndo unakunywa kabisa.
Hata kuna break ya sigara. Nina sigara sifutangi, so unatokanga tu church naenda zangu.
Sasa hiyo ndo nini?
Hiyo ndio maisha. Maisha ni yako. Na maisha ni kuipanga. Kwa hivyo yangu nishaipanga na iko hivyo.
Naomba ubadilike dadangu, achana na pombe, achana na vitu zingine. Hizo vitu hazikusaidia hata kidogo.
Mi sioni kubadilika, juu naona maisha yangu iko tu sawa. Sioni mahali nimekosea. Wewe tu ndio unanikoseanga hizo kelele zako na zinafanya tuelewane.
Najua nakukosea heshima, unajua mimi ni mdogo kwako na kukukelelesha pia haifai. Lakini sasa mimi nakujanga juu wakati nimeona makosa yenye unafanya haifai, unaona? Na kwa sheria kabisa haifai mimi nikukeleleshe na kuchukulia wewe kama mamangu.
Lakini kulingana nimekulea, kuna venye ninaona tu. Kama wewe ndugu yangu mdogo unaona nikikosea, mimi naweza acha pombe na nirudi kanisani sasa vizuri, hata nitatoka hiyo, nitaenda ya kiroho. Na nimekusamehea na ukae na amani na ukujange kwetu wakati unaotaka. Kwa sababu nilikulea na sitakuacha hivyo. Na tukae na amani. Na ukisikia kitu ingine mbaya kwangu, kuja kwa upole, niambie. Na nitakuwa nasikia kwa sababu nimeshaamua kusikizanga hata wadogo wangu.
Hapo sasa ndo umeongea. Sababu hatufai kukaa na grudge hizo masiku zote.
Sasa we ukitembea, enda ukihubiri mambo mazuri na useme Maggie amebadilika. Kwa sababu hata mimi nimekuja kuona dakika ya mwisho mwisho, hii maisha hakuna mahali inanipeleka. Na watoto ndio hao tu wananiangalia juu. Wewe pia, we bado ni mdogo wangu, unaniangalia juu. Mimi naweza shukuru venye umeniita na niseme ni asanti kwa kufikiria hata kama wewe ndio mdogo wangu. Niseme hata mdogo anasikizangwa. Na nimeshukuru kwa kukuja kwako.
Sasa hata mimi nashukuru.
Penye tumeongea, tumeelewana, nimeona nimsamehee kwa sababu ni mtoto mdogo kwangu. Mimi ndio nimemlea, nikamshika kama ndugu yangu mdogo na nikamsamehea. Na nimemwambia nitabadilika.
Tumeongea na yeye na tumeelewana, amenisamea, amesema hatarudi kunywa pombe tena.